Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba hii tunaweza kusema kwamba ndo kama vile kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameamua atume madongo kidogo, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiona kwamba hii kama vile hakuna mlinganyo sawia kabisa, yani haya mambo yalikuwa hayaja balance, kwa sababu kila siku ilikuwa ni kama vile Diamond Platnumz ndiye ambaye anatupa madongo upande wa Harmonize Konde Boy. Hata kama unakumbuka vizuri na kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba siku chache tu zilizopita nilikudondoshea update ambayo ilikuwa inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa amemtupia dongo Harmonize kwamba alikuwa anazungumzia issue ya uvaaji wa cheni feki. Na katika suala zima la uvaaji wa cheni feki bwana, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana, picha nyingi zilikuwa zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha cheni ya Harmonize Konde Boy ikiwa kama vile imechafuka tuseme. Tulikuwa hatujajua kwamba ni nini hasa kimetokea katika cheni ile ya Harmonize, kama ilikuwa imechafuka au ilikuwa kweli ina kutu. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, lakini all in all kama unavyofahamu huko Instagram bwana, ni kwamba kitu kikishaanza kuzungumziwa basi watu wanakivumisha, na watu walishavumisha kwamba Harmonize bwana cheni zake zina kutu. Sasa watu wengi sana wakawa wameanza kunotice kwamba Harmonize anavaa cheni feki. Na kutokana na hilo basi ni kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni tu amenunua cheni mpya kabisa, pendant mpya kabisa, ambayo ile pendant bwana ina nakshi za almasi, kwa nyuma ina gold na ni custom made, ni kama vile kichwa cha simba ambacho mdomoni kimeandikwa maneno ya simba, na kwa nyuma kuna baadhi ya zile kama sculpture za picha zake, yani picha kuna kama katuni au sanamu hivi la Diamond Platnumz liko nyuma ya ile cheni. So Diamond aliposti ile video akiwa anaonyesha cheni hiyo, na pia vile vile akaandika pale gharama ya cheni hiyo ni takriban kama vile dola 48,000 ambayo ni sawasawa na milioni 111 za Kitanzania. So baada ya kuandika hivyo akafuatia na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba vijana acheni kuvaa cheni feki, kuna kansa. Yani alikuwa anawaambia watu kwamba waache kuvaa cheni feki, kuna kansa. Na hili lilikuwa linaonekana kama vile ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize. Lakini Harmonize yeye hakujali sana kuhusiana na swala hilo la cheni, lakini yeye alidili zaidi na issue nzima ya wimbo ambao ulikuwa una play background, ambapo wakati video hiyo ya Diamond Platnumz ilivyopostiwa background kulikuwa kuna wimbo mpya kabisa ambao ni wa mapiano ambao ulikuwa una play. Sasa Harmonize yeye alivyosikia ule wimbo na yeye pia akaposti katika Insta story yake akiwa na record wimbo mpya kabisa, na hiyo update nishakuletea. Lakini sasa hiyo ilikuwa kama vile ndo tunafahamu kabisa kwamba Diamond ni kama vile mara kwa mara huwaga anaandikaga vijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi sana wanatafsiri kwamba vijembe hivyo huwaga moja kwa moja vinamlenga Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa sasa awamu hii ni kwamba Harmonize yeye sasa ndio ameanza kutupa vijembe upande wa pili. Yani Harmonize ameanza kutupa vijembe upande wa Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho ameandika Harmonize katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo watu wengi sana wametafsiri kama vile ile issue ambayo ameandika pale Harmonize ilikuwa moja kwa moja inamuhusu Diamond. Kwa sababu tunafahamu sasa hivi bwana, hii ni mara ya pili, kwa sababu kuna ngoma ya kwanza Diamond alitoa ya mapiano hiyo, and then kuna ngoma ya pili Diamond ameitoa, hajaitoa lakini tayari ameshavujisha kionjo kipindi anadondosha hilo dongo kwa Harmonize. Ngoma hiyo bwana moja kwa moja ilikuwa inamuhusu. Watu wanasema kwamba ile ngoma bwana ile dongo lilikuwa linamuhusu Harmonize. Sasa Harmonize naye pia ameandika, kuna vitu ameandika katika Insta story yake ambapo watu pia wametafsiri kwamba vinamuhusu Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikuelezee kwanza kabisa Harmonize ameandika kama vile utani ule wa mtu mzima Haji Manara kujitoa Simba. Kuna video sasa hivi ina trend ikiwa inaonyesha watu baadhi ya wachezaji au wanasoka bora tu duniani kama vile Messi alivyokuwa akiaga wakati anajitoa pale Barcelona, na pia vile vile wakaonyesha pia clip nyingine ya Sergio Ramos akiwa anaaga kutoka katika ile timu ya Real Madrid. Sasa the way Messi alivyokuwa anaaga, alikuwa anaaga kwa majonzi, kwa utulivu na vitu vingine kama hivyo. The same applies pia kwa Ramos, kwa Sergio Ramos. Lakini sasa kwa upande wa Bongo akaweka ile clip ya Manara Manara wakati anasema kwamba bwana mimi ni lofa tu na serikali naomba inilinde. So hivyo ndo akaandika kwamba hiyo ndo tofauti ya jinsi watu wanavyoaga timu huko mbele na hapa Bongo. Lakini baada ya klipu hiyo ya utani, kuna klipu nyingine kulikuwa kuna kama vile mzazi akiwa na mwanae wakiwa wanafanya kama acrobatics, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto akamkanyaga mzazi wake maeneo fulani hivi, maeneo ya uzazi. Yule baba akaanza kupiga kelele. Sasa hicho ni kipande kingine cha clip ambacho amepost Harmonize, lakini sasa juu yake alikuwa ameandika caption. Kwanza kabisa ameweka emoji karibuni 5 hivi za kucheka, alafu akaandika kwamba ila ama piano ukivamia, akaandika pale nini kinachotokea. Kwa hiyo kinachotokea ndo kile pale ni maumivu. Sasa nani aliyevamia amapiano? Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana sasa hivi ndo anatoa ngoma nyingine ya amapiano ambayo ameivujisha kwamba anataka kuitoa, na Harmonize ameshatoa hiti 3 za amapiano. Sasa hapa inaonekana kama vile watu wameanza kuitafsiri ile post ya Harmonize kwamba mtu amevamia amapiano ni kama vile amemsema Diamond ndo amevamia amapiano. Kwa hiyo huo ndo mjadala ambao sasa hivi bwana una trend sana katika mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza kwamba Harmonize alivyoandika hivyo alikuwa anamaanisha nini? So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo sasa hivi imehappen, ambapo watu wengi sana wamekuja wameandika maoni yao negative sana. Kwa mfano hapa anaitwa Johari Mtanzania amesema kwamba kwani nani kamdanganya yeye amapiano ndo anayejua sana, maana ishakuwa kero. Huyu hapa anaitwa Jerry Money One amesema bwana sasa amapiano gani imebuma? Ameuliza hivyo. Stefan Liso amesema bwana anajisemea mwenyewe. Mondi Saba Simba amesema bwana mimi naona kajisema yeye mwenyewe. Sherry 461 amesema bwana Diamond nyimbo gani imshinde, mbona anajitekenya mwenyewe japo hajataja jina, lakini adui namba moja ni huyo huyo anayewaumiza vichwa tu siku zote. Mtu mwingine hapa anaitwa Julius Gaspar Saba amesema bwana wewe ndo unampa kiki, acha kumposti. Kuna mtu mwingine anaitwa Sabra Mami amesema bwana bora ulivyompa support, maana tushamshusha YouTube siku 4 mtu. Amesema hivi, yani siku 4 milioni 2. Ya huyu hapa amekuja amezungumzia ngoma ya mapiano ya Mangakiwe ambao ni wimbo wa remix wa Harmonize na DJ Obza, ambapo sasa hivi ina siku 4 lakini ina views milioni 2. Mwenendo wake sio mbaya kwa sababu ukitazama ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ya Diamond yeye bwana ina milioni 5 ikiwa na wiki moja, yani siku 7. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa je, wewe unazungumziaje hili swala? Unahisi kama kweli Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameamua atupe dongo kwa Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section. Na unazungumziaje issue ya hawa wawili kwamba je, kati ya Diamond na Harmonize nani ni mkali au nani ambaye ametoa ngoma kali zaidi za mapiano? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.